Kukutana na wewe katika maisha yetu. Tunasogea Mungu, ukatuhudumie kupitia njia ya Roho Mtakatifu, ukafungue masikio yetu ya ndani, masikio yetu ya nje yaweze kupokea na kupeleka ndani, ili kile Mungu kitakachonenwa kikakuzalie matunda na matunda hayo yakapate kuishi. Asante Bwana Yesu, utakuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Tutauona utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina. Bwana asifiwe. Tunakwenda kurudia maneno ya Mungu kutoka waraka wa Yuda kwa watu wote. Ina sura moja tu. Nitasoma ile mistari kuanzia mstari wa 3 na wa 4, mistari miwili, lakini katika kuhubiri ni vema kuifafanua yote ili tuweze kupata maana nzima. Nitasoma mistari miwili, mstari wa 3 na wa 4. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao umkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu. Niombe mketi. Wakati mkiketi tuimbe wimbo wa 141 fungu moja tu. Mungu niumbie imani. Yesu kwa imani. Yesu kwa imani. 141.
Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo, ni wako kabisa tangu leo.
Huo wimbo ni kama unaweka ahadi na Mungu. Unamwambia mimi ni wako daima. Ni wako, ni wako, ni wako tangu leo hata mwisho. Kwa hiyo tusirudi nyuma kama tunaweka ahadi kwa Mungu kwamba leo, tangu leo mimi ni wako. Ni vizuri kutembea katika njia ya kuwa wa kwake Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Tutawimba, tutaendelea kuimba hata baadaye. Wapendwa wa Mungu, kama nilivyosoma somo hili ama waraka huu wa Yuda kwa watu wote, huyu Yuda ndiye mwandishi mwenyewe, anatajwa kuwa ndugu ama kaka wa Yakobo. Unaposoma ile mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, utaona ni mmoja kati ya ndugu wanne wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kuzaliwa Yesu, kuna watoto wengine waliendelea kuzaliwa. Mnalijua hilo? Mnalifahamu hilo? Watu wengine walisema Maria kuzaa tena, alizaa, waliendelea. Hao ni watoto wa kambo, waliendelea kuzaliwa tena baada ya Yesu. Yuda akiwa ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo hakumwamini Yesu wakati wa huduma yake ya hadharani. Bwana asifiwe.
Hakumwamini. Hakuamini huduma aliyokuwa akifanya hadharani. Unaposoma Yohana sura ya 7 mstari wa 5 utaona maana hata nduguze hawakumwamini. Hata nduguze hawakufanya nini? Hawakumwamini. Ila baada ya Yesu kuteswa, kupita kwenye majaribu, kufa na kufufuka, Yuda aliamini na kumwamini Yesu Kristo kwamba hakika Yesu ni Mungu kweli, na wengine wote waliweza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwetu kwa Wahaya na Wanyambo tunaweza kusema omwikiriza bwaine, yani yule anayekubali ameona. Na wewe kwa kiuga chako yawezekana unajua ni namna gani mtu anayekubali mpaka afanye nini. Mimi siwezi kuamini mpaka nione. Wakimwambia amekufa anakimbia mpaka kaburini. Akiona ndipo anaamini. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa hata kwa ndugu zake Yesu. Waliona ni Yesu amezaliwa, lakini sasa huyu ni ndugu yetu. Hii huduma anayoifanya ni huduma ya namna gani? Lakini siku walipoona mateso yake, wakaona anavyoteseka, wakaona siku akazikwa akafufuka, wakamwamini. Yuda baada ya kuamini alianza kusafiri kwa ajili ya huduma, akawa ni mwalimu wa kufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alipoamini akubaki kama alivyo. Alipoamini kwamba Yesu anaweza, Yesu amefufuka, Yesu anatenda miujiza, Yesu anaponya, Yesu anafanya huduma ambayo haiwezi kufanywa na wanadamu, na yeye aliingia ulingoni kufundisha neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nikutie moyo unapoamini, usijifungie ndani, utoke nje ukaihubiri injili ya Yesu Kristo kwa watu ambao wanahitaji kukutana naye katika maisha yao. Usiamini ukabaki na imani yako kusema mimi ninajua namwamini Mungu. Injili yako isikike. Inaweza ikasikika kwa uimbaji. Nyimbo tunazoimba zinahubiri. Usibaki na hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Alitoka akaenda kufundisha neno la Mungu. Akiwa njiani, kama tunavyosoma neno, yeye alikuwa anatamani kuandika kutushirikisha habari za wokovu wetu, habari za maisha yetu na wokovu wetu tunavyopaswa kutembea kama Wakristo. Lakini Roho Mtakatifu akaingia ndani yake. Wapendwa wa Mungu, Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu anaongea kwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akalazimika kuandika kile alichokisikia ndani yake. Nini maana ya ndani yake? Ndani ya nafsi yake ni kitu gani ambacho kinaongea? Ni Roho wa Mungu anamwagiza kufanya jambo fulani na akatii. Mara ngapi Roho wa Mungu amekwambia fanya hiki na umeanza kuhojiana naye? Mwanzoni unakubali kabisa, unataka kufanya. Muda mfupi unaanza kujadiliana. Lakini hapana, inawezekana hii sio hiki, sio kile. Sinatokea. Inatokea yamkini mara nyingi. Lakini moyo wake kulingana na hali halisi ya uwepo wa makafiri wasio mcha Mungu, wapotoshaji wa neno la Mungu, wazushi, akalazimika kuingilia kati, kuandika maisha ya watu wazushi na kuwaimarisha watu ili waweze kusimama katika imani moja, imani ya Yesu Kristo. Akasema wale watu waliojiingiza kwa siri, unaweza kupata picha, walijiingiza kwa siri wapi? Waliojiingiza kwa siri kanisani, ambao ubadili neema ya Mungu na kuwa ufisadi. Inawezekana hata tunapoketi hapa kuna watu wanajiingiza kwa siri kanisani, kila Jumapili anasali, anaondoka, anaenda, lakini yeye anajua kusudi lake.
Alafu sisi tunaendelea kuwahubiria walioko nje ambao hawaji kanisani, tukifikiri hao ndio wabaya, tukifikiri hao ndio watenda dhambi. Anasema walijiingiza watu kwa siri ili kupotosha neno la Mungu. Na yamkini walifanya matendo ya Mungu, na yamkini walionekana wanaomba, yamkini walionekana wanasifu, yamkini walionekana wanahubiri, lakini kwamba mahubiri yao mpaka yapimwe na neno la Mungu, ikagundulika kwamba watu wamejiingiza kanisani kwa siri, kwa faida zao wenyewe. Haya ni mahubiri ya Yuda, kwa faida zao wenyewe, wafisadi wanaopindisha haki, lakini wamo kanisani, walijiingiza kanisani kwa siri. Bwana Yesu asifiwe, amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Tuko pamoja. Kumbe tukifika mlangoni tunaachana. Kuanzia ndani ya moyo tumekwisha achana. Sinye vijana mnasema tuko pamoja. Hebu ukigeuka nyuma unamuona. Utamuona ni kiwiliwili, ndani alishaondoka. Hayuko na wewe na amepanga mambo mengi. Ufisadi, kupindisha haki za wahitaji, kumkataa Mungu aliye mkuu wa vitu vyote na Bwana wetu Yesu Kristo. Walimkataa. Lakini tupo kanisani. Wewe unaweza ukajipima mwenyewe. Unajua neno la Mungu bahati nzuri linatupima sisi wenyewe kwamba nipo kanisani ili nipate nini. Hata wengine viongozi wanapenda waingie kanisani wapatikane humo, lakini anajiingiza kwa siri, ndani yake ana nia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno aliwezi kupima ndani yake. Ndicho Yuda amehangaika nacho. Hata sasa kanisa la sasa bado kuna mambo mengi yanaendelea, wazushi, wapiga ramli, wahubiri waliokaa mitaani wanakuambia njoo tukufanyie hiki, na unaenda unasema na hilo ni neno la Mungu. Hiyo ndiyo sababu kubwa sana ya kuandikwa kwa waraka huu, kutokana na kuwahimiza Wakristo ama waamini kuishindania imani waliokabidhiwa na watakatifu mara moja tu. Mwambie jirani yako, shindania imani Bwana. Usimnyime. Wewe kama hutaki mwambie tu. Mwambie aishindanie imani yake. Kwa sababu imepokelewa kizazi na kizazi. Imani inayozungumzwa imeanzia kwa kina Ibrahimu, kwa agano la kale, kwa agano jipya ikatimilizwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe imani sio ya mtu binafsi. Imani inaibidi iondoke katika kizazi hadi kizazi. Itoke kizazi hadi kizazi. Na ndiyo maana tukisoma Kumbukumbu la Torati, si ndio? Sura ya 6, hivi ni sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 4 mpaka 9. Naomba usome Dastera. Kumbukumbu la Torati. Kwa sababu imani inarithishwa. Imani sio ya kwako, upaswi kuing'ang'ania, ni ya Mungu, inarithishwa kizazi hadi kizazi.
Kumbukumbu la Torati 6:4-9, neno la Mungu linasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Amen.
Uyafunge yawe nini? Wana wa Israeli ukiwaona wamevaa kitu chochote mkononi, hizo ni amri. Sasa hivi katika amri 10 wametoa, wamekwisha fika 600 karibu na 6 kutoka zile amri 10 ambazo tulizonazo. Wao wanaendelea. Ukimuona anaongea, anazungumza, hata kila unywele umejaa, anafahamu hii ni amri ya ngapi. Ukimtembea ukiona anaongea peke yake, unaona hata anafahamu kwamba hii ni amri ya ngapi. Tuwarithishe watoto wetu imani ile iliyokabidhiwa kwa watakatifu, ikatembee katika kizazi cha Yesu, tukaikabidhi kwa watoto wetu. Na hatuwezi kuiweka kwa watoto kama hatuwezi kuwafundisha kwamba hiki ni kitu cha muhimu katika maisha yao. Ndiyo sababu ya waraka huu kuwataka, kuwahimiza Wakristo wote kushindania imani, kwa sababu ni kitu cha thamani kubwa kwetu. Imani katika Kristo. Zipo imani mbalimbali zinaweza zikatokea kwenye mazingira yetu. Hata sasa watu wameibuka. Kuna mhubiri mmoja alisema tumalize haraka watu waende tuition. Watu wakitoka hapa wanaenda kuhubiriwa mahali pengine. Anakwambia hapa sijashiba. Si utavimbiwa? Hujashika hiki. Akasema mimi sijashiba. Unatanga tanga. Unavalishwa vitu visivyovalika. Nilikuwa najiuliza sana wakati nikiandaa masomo. Najiuliza, lakini kwa nini? Kwa nini wababa wameonekana wao kupata roho ya nje ya kutotaka kuwa wachungaji zaidi, lakini wao wanafunuliwa mambo makubwa, alafu wamama sisi ndio tunaokuwa wahanga. Hebu muangalie uliye naye hapo pembeni, muulize kwa nini sisi ndio wahanga jamani? Kila kinachofunuliwa ni cha kwetu. Wakisema huku kumetokea kitu, tumeshakimbia. Nenda upokee upako, nenda unywe maji, nenda usijui chumvi ufanyeje. Yaani kila kitu kimekuwa kwetu kwa sababu tumeondoka kwenye imani ya kwanza, imani ya Yesu aliyosema amewapa watakatifu waturithishe na sisi leo. Tumeondoka kwenye nafasi. Tumeondoka kwenye nafasi. Kila mmoja ajue kwamba ameondoka kwenye nafasi ya Mungu. Ile imani aliyotupa, ile imani. Hebu tukiri imani ya mitume. Hiyo imani ina mapungufu gani?
Ina mapungufu? Hivi tunakokwenda huko tunakiri imani kweli? Wazushi wameingia kwa siri kwenye mioyo yetu, wameingia kanisani, wameingia majumbani kwetu, wameingia kwenye vikundi vyetu. Wazushi wameingia kwa siri ili kutuondoa katika uwepo wa Mungu. Tunahitaji kuitetea imani hata katikati ya changamoto, kumkiri Kristo kwamba pamoja na yote ninapita katika shida hii, lakini Yesu ni Bwana. Yaani tunatamani tufike hatua hiyo na watoto wetu wafike hatua hiyo, kwamba pamoja nikose vyote lakini nisimkose Mungu. Kwa sababu nikimpata Mungu nitapata vyote. Ndiyo maana yake. Nitapata vyote kwa sababu ndiye mwenye baraka. Ndiye mwenye baraka. Ndiye aliyebeba hatima yetu. Ndiye. Tunahitaji kujikana kwa ajili ya Kristo. Tunahitaji kujitaabisha. Kuna watu hawezi, yani anakaa anasema niombee, yeye hawezi kuhangaika. Hivi nyinyi waombaji mlioko hapa, si mnapataga message nyingi, niombee. Sitaki msiwaombee, muwaombee jamani. Yawezekana, lakini unapata nyingi. Lakini niombe kukutia moyo kwamba nenda mbele za Mungu, mweleze, zungumza naye. Kuomba ni mazungumzo. Acha kukaa unaegemea, egemea, niombee, niombee, niombee. Naye ana vya kwake vya kuombea. We nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninahitaji hili. Anasema maombi ni mazungumzo, njoo tuojiane, nieleze mambo yako yote nipate kukupa haki yako. Hawa watu kwani wanatumia nini? Mimi mtu aliyeniumiza sana ni nini? Kiboko wachawi. Yaani aliniumiza mpaka nikaumia, nikaumia tena. Kiboko wachawi. Yaani mtu kwanza ameshajiita kiboko wachawi. Yaani kuna kiboko wachawi zaidi ya Yesu? Jamani, shetani mbona anatuvuruga? Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe. Sasa kwa nini unataka nguvu za kiboko wachawi akusaidie? Lakini hapa ukichoka mwambie Mungu akupe nguvu, nguvu za mwili, nguvu za rohoni, nisaidie, nivushe, nitetee, niongoze, nionyeshe njia mahali ambapo sioni. Kwa nini tunataka watu wengine watufanyie majaribio? Wamekuwa madaktari, wamekuwa nani? Hawa ndio Yuda aliyopambana nao. Na leo wapo wanaendelea kuishi, wanajiita majina kila wakati na wanajigeuza masauti. Unajua ukitaka kufika kwangu, halafu anakupangia na bei. Yesu amesema nimekufa msalabani, nimejitoa kwa ajili yako, njoo nikutakase, njoo nikupe kila kitu. Unakutana na sauti linakutisha. Ukitaka nikutoe mapepo 300,000, unatoa. Lakini jirani yako akikuomba 300,000 ampeleke mtoto shule, unamnyima. Unamnyima, unampa yule na shida unabaki nazo. Mungu ametupa maarifa. Tunahitaji kupima injili zinazohubiriwa. Hizo ndizo Yuda alipambana nazo.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Tumuombe Mungu atupe hekima ya kupima haya mafundisho yanayoendelea kutuumiza. Yanaumiza na yanafilisi. Yanaumiza na yanafilisi. Yanaumiza na yanabakiza watu wakilia. Tunaishindania imani, tunailinda, tunahitaji kuitetea imani yetu ya Kikristo. Tunahitaji kuilinda. Tunahitaji kuilinda imani isituponyoke. Ikidondoka kuibeba ni shida, kuipata ni gharama. Tumepokea imani hiyo kwa gharama ya msalaba. Kalvari ikaleta heshima kwa kila aminie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unapoteza heshima yako? Na yupo aliyekufa Kalvari kwa ajili yako, akarudisha heshima yako. Maisha yetu ya kanisa hayapo ibadani tu, bali ni maisha yanayopaswa kubeba ushuhuda katikati ya watu wengine. Tunahitaji kuwa washuhuda kila tunapopita na kila tunaposimama, tuwe washuhuda, tukamshuhudie Kristo katika maisha ya watu wengine wasiomjua Kristo. Tuishindanie imani ya kweli, sio imani ya hivi hivi. Ni imani iliyobeba gharama. Yesu akabeba gharama kwa ajili yetu sisi. Lakini hata wale waliotetea imani walibeba gharama. Mitume walikufa kwa sababu walikuwa wanaulizwa, unamwamini nani? Anasema namwamini Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo. Anakufa. Tuko tayari kufa? Tuko tayari kufa wapendwa? Hapo ni pagumu, ni patamu. Lakini yupo mmoja aliyekufa kwa ajili yetu. Si ndio? Mwambie yupo mmoja aliyekufa kwa ajili yetu, tukapewa thamani yetu. Huyo sasa ndiye tumshuhudie. Tusimfiche. Umtangaze mahali popote. Kuna mama mmoja amewahi kunisimulia akasema yeye anapata muda wa kwenda kutoa ushuhuda kwa watu ambao wamepata ugonjwa wa kansa. Anapita, anawashuhudia, anawashuhudia, ni sadaka yake, anapita, ameiweka. Wewe umeweka ratiba gani kuwashuhudia watu wa namna hiyo? Kwa sababu anasema imani hiyo tuipeleke kwa watu wengine. Yawezekana na wewe kuna mahali unawahudumia kwa namna moja ama nyingine. Tuwaguse wahitaji. Tuwaguse wahitaji. Tuwashuhudie neno la Mungu kwamba linaokoa na linaponya. Tushindanie imani katika Kristo, si vinginevyo. Tujikabidhi kwa Kristo kwamba yeye ndiye mwanzo wa maisha yetu na mwisho wa maisha yetu. Tufike hatua tuwabaini wanaojiingiza kwa siri tunapokuwa kwenye makundi yetu. Sikiliza mafundisho anayoyafundisha kwenye makundi. Tutakuwa na uchaguzi wa viongozi. Kuna mtu anaweza akawa mzuri kabisa akachaguliwa, lakini akienda mle anaweka vitu vyake. Kwa sababu amesema wamejiingiza kwa, hebu mrudie, wamejiingiza kwa, hawezi kututambua sisi wote ni kondoo wa Yesu. Lakini Roho Mtakatifu atupe kutambua ili tupate watu wa kutuongoza katika hali ambayo Mungu anatamani watuongoze. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata ninyi ambao mtapata nafasi ya kuchaguliwa, mtapata nafasi ya kuwaongoza wengine, jamani, Mungu awe wa kwanza na mengine yafuate. Bwana asifiwe. Ubeti wa tatu na tusimame.